Alhamdulillah, swala na salamu zimfikie Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi Maisha ya Akhera, tunapokujuza, kukuelimisha na kukupa mwelekeo katika matarajio yako ya akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, na ndani ya studio siko peke yangu, ila yupo pia naye Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin Osman. Karibu sana Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awalan tulikuwa na matarajio katika kipindi chetu cha leo, kwa hiyo ningependa sasa kujua mbona tuwe na wasiwasi katika kujua kuhusu maisha ya akhera, au wazungu huuliza what's the big deal?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lazima tufikirie akhira kwa sababu akhira ndio yenye kudumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratul A'la, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, nyinyi mwatanguliza dunia lakini akhira ndo khairi zaidi na yenye kudumu.
Naam.
Kwa hivyo kando na kutaka kufaulu ni mtu kufahamu kwamba akhira ndo yenye kudumu, kwa sababu kundi ni mbili kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kundi peponi na kundi motoni. Na hasatan lazima watu wawe na wasiwasi au wawe ni wenye kujali yale ambayo yanayojiri ndani ya kaburi, kwa sababu mambo yako ndani ya kaburi kama tulivyotaja katika darsa au halaka zilizopita, ndani ya kaburi ukikutana na mema basi yanayokuja pale ni mema zaidi, na ikiwa utakutana na shari na mitihani na tabu na mateso na adhabu ndani ya kaburi, basi adhabu inayomsubiri mja baada hapo ni makubwa zaidi. Kwa hivyo lazima mtu afikirie akhira kwa sababu ni muhimu, hasatan awe mtu ni mwenye kujali yale ambayo atakayokumbana nayo ndani ya kaburi, kwa sababu kaburi pale ndo the first stage. Bali Mtume SAW salam asema kama ilivyokuja katika hadith, alqabru awwal manazil al-akhirah, sehemu ya kwanza au kituo cha kwanza cha akhira yaanza na kaburi.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam.
Pale kaburi mambo yakiwa sawa, mengine huwa sawa. Na hili ni jambo ambalo liliwatia wasiwasi masahaba ridwanullah alayhim, hasatan Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Alikuwa akijulikana anapoenda makaburini kwenda mazishi, alikuwa na huzuni hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu ajua hapo mambo ni mazito, na alikuwa akitamani yule ambaye anaitiwa ndani ya kaburi aliyehudhuria katika janaza akutane na mema, kwa sababu hapo mambo yakiwa mazuri kwake, basi yaliyosalia ni sahali zaidi, lakini hapo mambo yakiwa ni mazito, basi baada hapo huenda ikawa ni mazito zaidi. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Naam, pengine ni kwa nini haswa watu huogopa maisha ya kaburini?
Kweli maisha kaburini ni maisha kwa mwanadamu hutishia. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma raaitu mandharan qat illa alqabru afdha'u min, sijaona hali ya kutishia katika dunia na maisha yetu, na hakuna kitu niliona yenye kutishia ila kaburi ndio yenye kutishia zaidi, kwa sababu ndani ya kaburi hali ni nzito.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Na anayesema hivi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameona mengi katika maisha, bali ameona hata moto wa Jahannam, lakini asema yale niliona katika maisha yangu hakuna yenye kutishia kama yale niliona yanayojiri ndani ya kaburi. Kwa hivyo mtu akisema kaburi mambo yatishia kweli, yatishia kweli kweli, na ziko na sababu kwa nini kaburi, yani hali huwa ni nzito.
Na ni kweli kwamba inatisha, na utueleze ni sababu gani hizi ambazo unahisi kwamba kaburi inatisha?
Sababu kusema kwamba kaburi yatisha ni kwa sababu Mtume sallallahu mwenyewe amesema, wa huwa sadiq almasduq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
No.
Mtume sallallahu hasemi uongo, na yote anayoyasema ni ya kweli, na anaposema jambo hasemi kwa sababu ameona ama amejisikia yataka kusema ama yatamani yeye kuyasema hivi kwa hawa zake, ila ni mafundisho kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallam kusema kwamba kaburi yatishia kweli yatishia, hilo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba katika halaka iliyopita tuligusia masala ya mtu kufinywa na kubanwa ndani ya kaburi, na hili ni jambo ambalo tulilifafanua katika darsa iliyopita au katika halaka iliyopita.
No.
Tukasema mtu hubanwa ndani ya kaburi, na nafikiri wakumbuka, tukataja mfano wa Saad radhiallahu anhu, ambaye ni sahabi ambaye alifanya mema na alifanya khairi kiasi cha kuwa alipokufa arshi ya Allah ilitikisika, na roho yake ilipokuwa ikichukuliwa ikipokewa, milango yote ya mbingu zote saba zilifunguliwa, na walihudhuria janaza yake huyu Saad malaika 70,000, lakini hivyo hivyo alibanwa ndani ya kaburi na kufinywa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, leo kungekuwa na mtu ambaye hangebanwa ndani ya kaburi kwa sababu ya khairi aliyofanya na mema aliyofanya, basi ingekuwa ni Saad. Lakini pia hakusalimika Saad radhiallahu anhu. Kwa hivyo kaburi yatishia kwa sababu Mtume ametuambia kaburi yatishia kwa sababu watu hubanwa wakiingia, kisha baadaye huachiliwa, na wengine hubanwa mpaka adla, yani ikawa mbavu upande wa kulia enda kushoto na kushoto enda kulia, kulingana na uovu mtu aliyotenda na hakumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na hata mtoto mdogo pia hasalimiki, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipokuwa akimzika mtoto ambaye hajabalighi, na yeye pia alibanwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema leo kungekuwa na mtu angesalimika ingekuwa ni huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto hajaanza kuandikiwa. Na tulitaja hikma ya mtu kubanwa katika darsa zilizopita. Ni vizuri mtu awe ni mwenye kuyazingatia haya, yani kaburi yatishia, Mtume ametuambia, na pia mtu hufinywa na hubanwa ndani ya kaburi. Naam.
Naam, hiyo ni nukta moja ambayo umegusia kuhusu kubanwa. Je, zipo sababu zingine ambazo zinahusiana na kutisha kwa kaburi?
Naam, katika sababu ya kaburi kutishia ni giza lililomo ndani ya kaburi, ni giza ya hali ya juu, dhulma. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu atawatilia nuru ndani ya kaburi zao, na namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nijalie mimi akujalie wewe na mtazamaji na kila Mwislamu, Mwenyezi Mungu na kila aliyekufa Mwenyezi Mungu atilie nuru ndani ya kaburi.
Naam. Allahumma amin.
Giza la kaburi latishia, lakini kuna watu watabahatika kupata nuru ndani ya kaburi. Nitakupatia mfano.
Naam.
Katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke alikuwa akihudumia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo alikuwa akisimamia usafi. Hivi sasa tuajiri watu kusafisha msikiti, sio? Yeye alikuwa akisimamia usafi na nidhamu na kuweka kila kitu mahali pake. Huyu mwanamke siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akija ona msikiti hali imebadilika, akaulizwa, yule mwanamke mwenye kusafisha yu wapi? Akasema, ya Rasulullah, mwanamke alikufa jana usiku. Masahaba akamjibu. Mtume sallam akamwambia, ikawaje alikufa jana usiku? Naam, alikufa na sisi tukaona haya kukuamsha tu, akaoshwa na wanawake, kisha sisi tukamswalia tukamzika. Yani masahaba wanasema, rawi wanasema kaannahu taqalu min amri, yani kana kwamba alifanyia ni kwa mtu huu si wa kumwamsha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angekufa Abu Bakar, angekufa Umar tungemwamsha, lakini huyu mwanamke wacha tumzike tu, hakuna haja ya kumharibia usingizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini hamkuniamsha? Kwa nini hamkuniamsha? Kisha wakasema, ya Rasulullah, hatukutaka tukuharibie usingizi wako kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, dulluni ala qabriha, nipelekeni mpaka ndani ya pale mlipomzika mnionyeshe kaburi lake. Mtume sallam akapelekwa katika kaburi ile mwanamke. Hapo hapo Mtume alipofika akaanza kumswalia salatul janaza, Allahu akbar, akasoma Fatiha, Allahu akbar, akawa ni mwenye kumswalia Allah, salata ala nabii, Allahu akbar, akaanza kumwombea yule mwanamke, Allahumma ighfir laha, e Mola msamehe, warhamha waafiha waafu anha wa akrim nuzulaha. Hapa alipokuja basi ampokee vizuri, apokewe na akirimiwe ndani ya kaburi lake. Wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha, na pia mpanulie. Waghsilha bilmai wathalji walbarad, na asafishwe madhambi yake na maji na barafu. Wanaqiha min adh-dhunubi wal khataya kama yunaqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas, na awe ni mwenye kusafishwa na madhambi, asiwe ni mwenye kuwa na madhambi bado akiwa ndani ya kaburi yake. Kama vile nguo nyeupe inapokuwa chafu, inapofuliwa ikawa safi, basi iwe safi namna hiyo. Wajazi hasanati ya bihsana, kwa khairi aliyofanya, alihudumia msikiti, alisafisha msikiti, ya Rabbi nakuomba mlipe kwa hiyo khairi. Wajazi hasanatiha bihsana wasayiati afwan wa ghufrana, na makosa aliyoyafanya basi msamehe na umfutie. Wabdilha daran khaira min dariha, ametoka hapa duniani alikuwa na nyumba, mbadilishie apate na nyumba nzuri kuliko ile aliyoacha.
Wa ahlan khairan min ahliha, na familia bora kuliko familia aliyoacha. Wadkhilha aljanna, mwingize peponi. Wa'idhha min adhabi nari wa adhabi alqabr, na mwepushe na adhabu ndani ya hii kaburi, na mbeleni pia mwepushe na adhabu ya moto. Kisha Mtume akaswali Allahu akbar, kisha baada hapo akatoa salamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtilia nuru ndani ya lile kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, akasema inna hadhihi alqubur mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, kwa hakika hizi makaburi waliomo ndani ya hizi kaburi wako ndani ya giza hali ya juu, tena giza ilikuwa kubwa, mamlua iliyojazwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna Allah azza wa jalla, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye juu na aliyetukuka, yunawiruha lahum, atawatilia nuru ndani ya hizi kaburi, bisalati alaihim, kwa kuwasalia. Kwa hivyo ni vizuri mtu ajue kwamba kaburi lina giza na kuna watu ambao watatiliwa nuru ndani ya kaburi zao. Sasa katika sababu ya kaburi kutishia, si ati kwamba Mtume peke yake ametuambia sallallahu alaihi wasallam, ametueleza kuna kufinywa na kuna kubanwa ndani ya kaburi. Kando na hayo, katika hizi kaburi kuna giza na kuna watu Mwenyezi Mungu atawatilia nuru ndani ya kaburi, na labda siku moja au mbeleni tutakuja tutagusia ni sababu gani ya mtu kupata nuru ndani ya kaburi lake.
Naam.
Naam.
Naam, nafikiri ni jambo ambalo watu wengi huwa wanahofia kuhusiana na swala zima ile la kaburi. Je, kuna jambo lolote ambalo ni muhimu watu kuzingatia ama kufanya ili kuhakikisha kwamba wanapata ile afueni katika kaburi yao?
Naam, zipo sababu, lakini kabla hasijagusia sababu, kuna nukta moja muhimu pia yenye kufanya kaburi litishie. Sawa.
Nukta yenyewe ni ipi?
Nukta yenyewe ni kuhusiana na fitna ndani ya kaburi. Na mwanadamu akishatoka hapa duniani, mitihani ya maisha, imebakia mtihani mmoja tu, na mtihani huo ni ndani ya kaburi, na ni mtihani ambapo mwanadamu hufitinishwa, na fitna hiyo ni kwamba ataulizwa maswali ndani ya kaburi, na hali atakaulizwa maswali ni hali ya kutishia na ni hali nzito.
Naam.
Sasa katika sababu ya mtu kutakana awe ni mwenye kuogopa na awe na wasiwasi na kaburi, si kubanwa peke yake, si giza ndani ya kaburi peke yake, ni maswali ambayo atakayopata ndani ya kaburi, na ni fitna ya mwisho, yani mtihani wa mwisho mwanadamu atapitia ni haya maswali atakaulizwa ndani ya kaburi, na ni hali nzito, na inshallah tafafanua zaidi.
Naam, shukran za dhati kwa kuweza kutupatia ufahamu katika swala hili ambalo tunaliangazia. Inshallah tutapata mapumziko yetu katika awamu yetu hii ya kwanza. Tukirudi katika sehemu yetu ya pili tutaweza kuingia kwa undani zaidi kukupa ufafanuzi ili uweze kupata ufahamu zaidi. Usiende mbali, upo ndani ya kipindi Maisha ya Akhera ndani ya runinga yako Horizon TV. Iwapo una maswali yoyote unaweza pia kutuuliza katika mitandao ya kijamii ili tuweze kuwasiliana insha Allah. Usiende mbali. Naam, karibu tena katika awamu yetu ya pili ndani ya kipindi Maisha ya Akhera. Nafahamika kama Muhammad Shakombo. Ndani ya studio tupo naye ustadhi wetu na shekh wetu ambaye tunampenda na kumuenzi, Sheikh Jamaludin Osman. Na tulipoenda katika mapumziko tuliweza kugusia mambo kidogo tu kuhusiana na zile fitna ndani ya kaburi. Sasa tunataka kuingia kwa undani ili kupata ufafanuzi zaidi. Sheikh, ningependa tu kufahamu ni mafundisho gani yaliyopo katika dini kuhusiana na ile fitna ndani ya kaburi.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mafundisho tuliyopokea imekuja katika hadithi tofauti tofauti ya hii fitna ndani ya kaburi.
Naam.
Na swali lilikuwa kabla hapo ni mambo gani ambayo Yenye kutupelekea sisi tuwe na wasiwasi na yaliyomo ndani ya kaburi. Tukasema mwanzo Mtume amesema yatisha. La pili tukasema kwamba mtu hufinywa na kubanwa.
Naam.
La tatu tukasema kuna giza, japokuwa kuna wengine hupata nuru.
Hupata nuru. Naam.
Ama kubanwa hakuna mtu asalimika.
Naam.
Tofauti ni kulingana na amali ya mtu. Ama giza watu wengi watasalimika na kuna watu watapata nuru ndani ya kaburi zao. Kwa mfano tuliotaja mwanamke, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutilie nuru sote katika kaburi zetu.
Naam. Allahumma amin.
La tatu ni fitna. Sababu ya mtu kuwa na wasiwasi yanayojiri ndani ya kaburi ni fitna anayopitia. Na fitna yenyewe imekuja katika hadith moja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake alikuja mwanamke Myahudi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayuko.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na huyu mwanamke Myahudi imekuja riwaya tofauti tofauti, mara alikuwa na njaa. Aisha radhiallahu anha akamkirimu akamlisha huyu mwanamke. Yule mwanamke akamwombea, akamwambia a'adhaka Allahu min fitnati alqabr, au katika riwaya adhabi alqabr. Na katika riwaya nyingine imekuja alimwambia, je, mwajua nyinyi mtapata fitna ndani ya kaburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alishtuka akasema, kulingana na vile nilivyopata wahi ni Mayahudi ambao hupata fitna, lakini sisi si Waislamu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha haikuchukua muda, baada ya siku kadhaa, asema Aisha radhiallahu anha, falabithna, tukakaa muda, kisha ikashuka mafundisho, wahi ikashuka kwamba hata pia nyinyi Waislamu mtapata fitna ndani ya kaburi. Asema Aisha radhiallahu anha, toka siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia kwamba nimepata wahi kwamba pia sisi Waislamu tutapata fitna ndani ya kaburi. Nilimsikia akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe na adhabu hii ya kaburi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kuomba dua baada hii haya yaliyojiri baina yeye na huyu mwanamke Myahudi na Aisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kisha akapata wahi, kisha akawa ni mwenye kupata kuomba hii dua ambayo labda tutakuja tutafafanua baadaye. Ila mwingine huenda akauliza kwa nini Myahudi amejua na Mtume hakujua? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yajua Mayahudi wanapata adhabu, lakini hakuwa yajua kwamba Waislamu pia wanapata fitna ndani ya kaburi. Kuna adhabu na kuna fitna. Adhabu hupata watu na fitna hupata kila mtu. Ni kama vile kufinywa na kubanwa, kila mtu hupata fitna ndani ya kaburi. Ila kuna baadhi ya watu special case wanaepushwa na hizi fitna, na tutakuja tutafafanua mbeleni kina nani tukianza kuzungumza juu ya adhabu ya kaburi na dua maalum zilizopokea Mtume akawa ni mwenye kuomba.
No.
Naam.
Awalan, ningependa utupatie ufafanuzi kwa kutupatia hii dua ambayo inakuja kumsalimisha mtu na mambo haya ya fitna ndani ya kaburi. Ni ipi haswa? Utupatie simulizi yake na maelezo yake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alizungumzia juu ya Masihi Dajjal.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Masihi Dajjal ni false messiah ambaye atakuja kuleta fitna ndani ya hii dunia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mkisikia Masihi Dajjal amekuja yuko upande huu, kimbieni, fafir, nendeni kwengine.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa hivyo huyo atakapokuja, kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha masahaba, muombeni Mwenyezi Mungu awalinde na mambo manne: Allahumma na'udhuka min adhabi an-nar wa adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Ta'awadhu min arba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muombeni Mwenyezi Mungu awalinde na haya mambo manne. Na Abu Hurairah radhiallahu anhu akatusimulia akasema kwamba utasema hii dua katika tahiyatu, ukishamaliza ndani ya swala umekaa, kabla hujatoa salamu utasema haya mambo manne: Allahumma na'udhu bika min adhabi an-nar wa min adhabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne, ta'awadhu min arba'a. Sasa dua yenye kukulinda kutokana na adhabu ya kaburi ni hii dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyofundisha masahaba ridwanullahi alayhi.
Allahumma salli.
Na hii ndo dua Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba Aisha alikuwa akiomba dua, tutarajia kwamba ilikuwa ni hii dua.
Naam.
Naam.
Na vile vile tungependa kuelewa hii fitna katika kaburi hutokea vipi?
Fitna anayokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu kuulizwa maswali ndani ya kaburi. Na hii ndo kama ilivyokuja katika hadith ya Bara ibn Azib, wa hiya akhiru fitnatin tu'radu ala almu'min, ni fitna ya mwisho, mtihani ya mwisho anayepitia mja anayemwamini Mwenyezi Mungu. Yani mwanadamu atapitia mitihani, lakini mtihani wa mwisho Yenye kufunga hisabu, yenye kufikia kilele kwa mwanadamu ni mtu awe ni mwenye kuyajibu maswali haya. Maswali atakaulizwa ni man rabbuk, nani mola wako? Ma dinuk, uko katika dini gani? Man nabiyuk, mtume wako ni nani? Kama ilivyokuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu. Kwa hivyo fitna inayokusudiwa ni mtu kuulizwa maswali haya, na huwa hali ni nzito, wengine huweza kujibu na wengine hushindwa kujibu.
Na kutaka kufahamu zaidi ni nani ambaye anauliza maswali kama haya?
Ahsante. Wenye kuuliza maswali haya ni malaika wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu wanajulikana kwa Munkar na Nakir.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Munkar, Nakir. Malaika hawa wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huja katika sifa kwamba uko katika rangi ya kutishia nyeusi na azraqani blue, macho yao ni blue, na ukija huja na fujo na humtishia yule mja.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Bali imekuja saa zingine kwamba imepokea katika baadhi ya athari kwamba sauti wakisema man rabbuk huja kama sauti ya radi. Sasa hiyo ni fitna na hofu na kubabaishwa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fitna kubwa ambaye aliumba Mwenyezi Mungu ni fitna ya Masihi Dajjal.
Sallam.
Na asema na nimepata kufafanuliwa ya kwamba maswali ndani ya kaburi, ile fitna ni kama ni fitna ya Masihi Dajjal. Kwa hivyo ni fitna ambayo si kila mmoja ataweza kupita. Wengine wataulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk, washindwa kujibu. Ama almu'min akiulizwa na malaika hao wawili man rabbuk, asema rabbi Allah, mola wangu ni Allah. Mimi nilikaa duniani nikimwabudu yeye peke yake wala sikumshirikisha. Nilikaa duniani nikitanguliza ibada na kumridhisha yeye kuliko yeyote mwingine. Ma dinuk, wewe ulikuwa katika dini gani? Dini ya Islam. Dini yangu ni Uislamu. Mimi nilifuata Uislamu na mafundisho ya Uislamu. Yale ambayo Uislamu uliniamrisha niyafanye nilifanya. Yale ambayo Uislamu ulionikataza nifanye niliepukana nao. Man nabiyukum, mtume wako ni nani? Nabii Muhammad, mtume wangu ni Muhammad. Nilimfuata yeye sallallahu alayhi wasallam na nilimpenda yeye na nilitanguliza mapenzi yake kuliko mapenzi ya mtu yote mwingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kando na hayo, yeyote aliyeleta niliyafuata katika mafundisho yake. Yale aliyonikataza niliepukana nayo. Yale aliyosema yote mimi nilimwamini hata kama sikukutana naye.
Naam.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa malaika hawa ndo huuliza haya maswali, na fitna inayokusudiwa ni hii fitna ya mtu kuuliza maswali, kwa sababu mu'min hujibu kwa usahali. Ama almunafiq atasema mimi nilisikia watu wakisema Muhammad, kuna mtu alikuwa akiitwa Muhammad. Mwingine atasema mimi nilikuwa nikisikia. Mwingine atashindwa atasema wasemaje, wasemaje, mbona sikuelewi, mbona sikufahamu. Ni fitna hali ya juu. Naam.
Naam, na ningependa kuelewa pia ni wakati gani haya maswali huulizwa pale kaburini.
Swali zuri. Maswali haya huulizwa mja anapokuwa ndani ya kaburi mwanzo. Sawa. Na hadithi ilivyokuja ni kwamba watu wakishatoka, imekuja riwaya mbili kwamba saa zingine malaika huulizwa mja wakiwa pale pale, watu wakiwa washazika wamesimama pale, na wengine wakishazika huenda, imekuja riwaya nyingine, watu wakienda, yule mja yasikia nyayo na viatu za watu, watu wakitoka.
Naam.
Sasa wewe umelala hivi, wasikia watu wanaenda zao, ukishaenda ndo malaika hao huja. Na katika riwaya nyingine imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hali, wakiwa katika hali ya mazishi, hawajatoka kaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, isalu li akhikum thabat, muombeni ndugu yenu haya hivi sasa yuulizwa maswali, muombeni thabat, fa innahu alana yusal, hivi sasa yuulizwa.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Sasa saa zingine kabla watu hawajatoka, kama ilivyotokea katika kisa hii, Mtume sasa alikuwa bado amesimama na akawa ni mwenye kuonesha kwamba hawa malaika wamekuja na muuliza maswali. Na saa zingine watu wakishatoka, sasa hali ni kwamba baada ya kufinywa ndo malaika hawa huja. Saa zingine huja katika hilo hali, saa zingine huja kama watu wakitoka na mtu akisikia watu wakienda. Na baadhi ya masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakisema, mkishanizika msiniache peke yangu.
Subirini kiasi ya mtu kuchinja ngamia. Ngamia anapochinjwa na mpaka kutolewa ngozi, na wafikiri mbuzi wajua anavyochinjwa, na akishachinjwa yuchukua dakika muda kadhaa, damu itoke, roho itoke, kisha kuchunwa ngozi.
Naam.
Sasa imagine ngamia utachukua muda gani? Ni muda mrefu. Aliambia kaeni na mimi hapo, na ili hali mwaniombea. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo malaika wako pale na watu wakisubiri takriban watu 40, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu 40 ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu wakamtetea ndugu yao alienda mbele haki, ila Mwenyezi Mungu hukubali.
Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivyo yule sahabi akasema, msitoke, subirini pale kiasi ya ngamia kuchinjwa muda mpaka nyama yake ikagawanywa. Hali kama hiyo ndo ilifanya baadhi ya masahaba watake kuombewa katika hali nzito, kwa sababu ndo fitna ya mwisho anayepitia mja anapokuwa ni mwenye kukutana na malaika ndani ya kaburi.
Vile vile ningependa kufahamu, je, tunaweza kumfaa vipi yule mja pindi anapopata ile fitna katika hali ile pale kaburini?
Ile fitna ndani ya kaburi, mwanzo mtu awe ni mwenye kujifaa yeye mwenyewe. Ilivyokuja katika Qur'an, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu huwapatia thabat na huwawezesha watu wakatamka kauli iliyokuwa sawa duniani na akhira.
Allahumma ja'alna minhum.
Allahumma ja'alna minhum. Ama duniani ni mtu kuweza kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika sakaratil maut. Neno la mwisho mtu hutamka ni hilo, ikiwa ni mtu wa khairi, na naomba Allah atujalie tutamke hilo.
Allahumma amin.
Kwa upande mwingine, fitna ya kaburi ni hali nzito. Mtu akiulizwa maswali hayo yahitaji kupewa thabat, na inapokusudiwa fil hayati dunya ni sakarati almaut, wa fil akhira ni ndani ya kaburi. Mtu akiulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk. Sasa kabla mtu hatujaanza kuangalia mtu utamfaa namna gani, mwanzo huyu mtu ataweza kujifaa vipi? Huenda mtu akajiuliza mwanzo nitajifaa vipi? Kwa sababu inapokuja katika masala ya akhira hutakani kumtegemea mtu, mwanzo jitegemee mwenyewe kwa kuleta sababu za wewe kuokoleka na adhabu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ama yale ambayo unaweza kuyafanya mwanzo ni mtu kusoma dini yako. Utaulizwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, wamjua?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kando na kusoma, uyatekeleze yale uliyoyasoma. Haya mambo mawili ndio yatakusaidia ndani ya kaburi. Na mimi nahusia mtu yeyote ambaye ataka kujibu maswali haya vizuri asome kitabu kinachojulikana kama Al-Usulu Thalatha, The Three Principles, kimeandikwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kitabu hiki amekiandika kwa sababu mtu aweze kuyajibu maswali haya ndani ya kaburi. Mtu ajue, amjue Mwenyezi Mungu ni nani na haki zake, amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani na haki zake, na amjue na ajue dini yake na yale ambayo dini inamwamrisha.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kitabu hiki biidhnillah ukikifahamu insha Allah na ukayatekeleza biidhnillah, ndani ya kaburi maswali utaweza kuyajibu. Ama vipi utakavyomfaa mja anapokuwa ndani ya kaburi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, isalu li akhikum thabat fa innahu alana yusal, muombeeni ndugu yenu thabat kwa sababu hivi sasa yuulizwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aulizwa maswali ndani ya kaburi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha tumwombee.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Utamwombea vipi? Dua gani? Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. E Mola, mpatie thabat katika haya mambo, haya maswali, matamshi yake, mpe thabat. Ama ikiwa ni mwanamke, Allahumma thabbitha, kulingana na dhamira, Allahumma thabbitha bilqawli thabit, Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Kwa hivyo ni dua. Mtume sallam asema ndugu yenu simameni nayo hivi sasa, hivi sasa ndio yahitaji dua zenu. Sasa yule atajibu kwa uwezo wake na huku waumini wamwombea, lakini ikiwa yeye mwenyewe hajajijenga na hajajiandaa, hapo atakuwa ni mwenye kutegemea dua za watu, lakini mwenye kumpatia thabat ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sheikh wangu, ningependa kufahamu matarajio ya kipindi kijacho Tutazungumzia kuhusu swala gani ili watu waweze kutegea katika kutizama kipindi kinachokuja?
Inshallah, katika yale ambayo tulioandalia watazamaji ni kwamba masala ya fitna ndani ya kaburi, kuna watu ambao wamesalimika na hizi fitna, ni kina nani? Kando na hayo, je, mtoto pia hupata fitna? Na je, kama mtu si Mwislamu, je, hii fitna yuwapata? Haya ndio mambo ambayo tutakayoangazia na vipi utajilinda na utaweza kufaulu katika huu mtihani wa fitnatul qabr. Naam.
Naam, shukran za dhati Sheikh wetu Sheikh Jamaludin kwa kuweza kutuafikia katika kipindi chetu cha leo na kutupatia mambo kuhusiana na maisha ndani ya kaburi, kwa nini ni big deal, na pia kwa nini watu huogopa maisha ndani ya kaburi. Vile vile tumeweza kugusia zile sababu ambazo zinafanya kaburi kutisha, na tumegusia pia mafundisho na fitna ndani ya kaburi, na haswa pia tukagusia kidogo tu kwa uchache kuhusiana na maswali na nani ambaye anayauliza.
Naam.
Inshallah katika kipindi kijacho tutaweza kuangazia kwa undani zaidi swala ambalo tutatarajia kuligusia, ambayo ni mathalan watu ambao waliosalimika. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, na kabla sijaondoka katika runinga yako, ningependa kukuachia maneno ya kalamu yangu. Ulipotembea duniani ulisikia habari za kifo cha fulani. Zamu imekufikia sasa, habari ni zako mwa fulani. Malaika wamekujia kwa maswali hadidi mwako kaburini. Ni yupi Mola wako, mtume wako na dini yako gani? Japo maswali rahisi, ila kwa muovu ulimi mzito jamani. Mola, tupe kauli thabit na utuwezeshe kuyajibu, ewe Manani. Maasalam.